Kijinsia ambao unaenda sambamba na maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani. Kwa mwaka huu ni mwaka wa kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani ambao tunafanya kila baada ya miaka 5.
Jamaa katisha, jamaa katisha anasema tunaposema ukatili wa kijinsia ni kitendo cha kumnyima aidha mwanaume ama mwanamke haki ya msingi, na nikatolea mfano kumnyima mtoto wa kike haki ya elimu.
Huwa tunaadhimisha kitaifa. Miaka mingine huwa tunaadhimisha kimkoa, lakini baada ya miaka 5 huwa tunaadhimisha kitaifa. Tukio hili la
Jamaa katisha.
msafara wa kijinsia limetokea kutokana na tumeona mwaka huu tuadhimishe tofauti, tuwe na tofauti ya miaka mingine kwa sababu tunaadhimisha miaka 25 ya ulingo wa Beijing.
Mimi nataka niambiwe kitu kingine. Brother, wewe unaposikia kwamba mtoto wa kike kafanyiwa ukatili, unaamini kuna madhara gani ambayo mtoto wa kike anayapata akifanyiwa ukatili wa aina yoyote ile?
Kwa sababu tumeona hiyo ni ruti ndefu.
Kuna aina ya kinywaji ambacho hutengeneza baada ya kuwawezesha kwa wamiliki kina mama, ila kuna mnyama aina ya sungura hapa anapatikana, lakini kuna mkaa ambao umetengenezwa kwa njia ya asili ambao lengo kubwa ni kuweza kupunguza masuala kwamba mwisho wa siku wengine wanafanya pia wanafuga kuku.
Kupitia hiyo ruti ndefu tunafikia watu wengi. Watu wataweza kusikia nini hali ya ukatili ikoje na malengo ya kutokomeza ukatili, kwa nini tunatokomeza ukatili. Kwa hiyo watu wengi wataweza kupata ujumbe na wataweza kuwa malia kwa kutokana na takwimu zilizopo. Hali ya ukatili unaendelea kuongezeka.
Kuna ambavyo vimepikwa na kina mama, lengo ni kwa ajili ya kusaidia
Kwa mfano kwenye ubakaji, kwenye ukeketaji, kwenye vipigo, ukatili unaendelea kuongezeka.
maradhi yanayopatikana kwenye jamii na virutubisho kwa ajili ya kuongeza lishe kwenye mwili wa mwanadamu.
Na sio kwamba watu hawaelewi. Watu wanaelewa, na ndio maana matukio ya ukatili yanaongezeka kwa sababu watu wanatoa taarifa.
Hiyo ni namna imekaribishwa sana kwa ajili ya kuweza kujiandaa kwenye kufafanua kupata kinywaji eucalyptus.
Kwa sababu mwanzoni watu walikuwa hawatoi taarifa, walikuwa hawajui kwamba huu ukatili wanaweza katoa taarifa, lakini kutokana na elimu inayotolewa watu wanapata uelewa na wanaweza kutoa taarifa kwenye vyombo vinavyohusika. Ndio maana tunapata takwimu na takwimu zinaonekana kwamba zinaongezeka.